Kwingineko, mtazamaji, gharama za juu za kuhifadhi maiti katika hospitali nyingi zimezidi kuwa mzigo kwa familia nyingi hapa nchini. Familia nyingi zimesalia kuhangaishwa na madeni makubwa, huku wengi wakishindwa kuwazika wapendwa wao baada ya miili yao kuzuiliwa kwenye mochari kutokana na deni. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kiambu, Kimaku Chege, ametembelea familia nyingi kutoka Ndeiya na Karanje na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika mji wa Limuru tunakutana na familia ya marehemu Francis Ng'ang'a, ambapo ndugu na jamaa wamekuwa wakihangaika kukusanya zaidi ya shilingi milioni 3 ili kulipa deni la hospitali lililosalia. Hadi sasa mwili wake bado unazuiliwa hospitalini kwa zaidi ya miezi miwili sasa.
Ili tuwaombe usaidizi tuweze kuondolewa ile gharama, na haijawezekana. Tukaona ni vyema tuchukue hii hatua ya kwenda kwa wananchi tuwaombe usaidizi ili tuweze kulaza ndugu yetu.
Francis alikuwa anatibiwa hospitali ya kwanza, alikuwa anatibiwa Nazareth, akatumia shilingi 70,000. Ametibiwa hospitali iko Eastleigh inaitwa Zazi Hospital, bili ya 1.6. Mwishowe amepelekwa hospitali ya St Bridget Kiambu, bili ya 2 million, 2.1 million. Kwa hivyo in total hadi pesa za mazishi zote 4 million 200,000.
Familia yake Margaret kutoka Makutano eneo la Ndeiya imelazimika kufanya harambee kwa mara kadhaa. Lengo ni kukusanya takriban shilingi 700,000 kulipa ada ya hospitali. Ni mwezi wa 3 sasa na mwili wa mpendwa wao bado umezuiliwa kwenye makafani. Ndugu za marehemu wakiwa na hofu ya gharama hiyo kuendelea kuongezeka zaidi.
Shindwa kupumzisha shosho yetu kwa ajili ya bili ya 700,000. Tumelipa 60,000, tumeshindwa, tumefanya harambee, tumeshindwa ku raise hiyo pesa.
Familia hizi mbili ni mfano tu wa mamia ya Wakenya wanaohangaishwa na madeni ya hospitali. Licha ya kuwepo na bima ya kitaifa ya afya ya SHA, wananchi wengi wanapitia magumu. Wengi wanasema huduma hizo hazijawafikia kikamilifu.
Kwa hizo hospitali SHA imelipa 504,000 kwa St Bridget Hospital, kwa theater Zazi Hospital is 128,000, 121,000. Sema ya kwamba hizo mpangilio inafaa kuangaliwa, maana unapata kama ukipeleka mgonjwa hospitalini unapata kabla aingie kwa SHA, hata hiyo kodi yenyewe kuingia kwa simu inakuwa system iko chini kabisa. Kwa hivyo mgonjwa wako akilala hospitali siku moja, kama hiyo kodi haijaingia, hiyo bill inahesabiwa kwa upande wako, sio kwa upande wa SHA. Kwa hivyo serikali niliomba hapo tuangalie hiyo system iangaliwe vizuri ili watu waache kusumbuka.
Familia ya Ng'ang'a na Margaret zinasimulia jinsi zinategemea michango kugharamia, huku wakisikitika kuwa serikali iliyoahidi kupunguza gharama ya afya kupitia SHA bado imewaachia mzigo mkubwa.
Hawezi lemewa. Tunaona watu wako na uwezo wa kutusaidia. Watu wote wakuja watusaidie tumalize hii mambo. Tumekaa kama miezi 3 tumekaa hapa.
Kunafaa kuwa na system nzuri yenye ina work hadi kwa private, kusaidia watu wote.
Kukikua Mkenya wowote akiingia hospitali, ikikuwa kama ni ya serikali ama ni ya mtu kiumbe, yeye mwenyewe binafsi akuwe analipio ni saa.
Kimaku Chege, KTN, kaunti ya Kiambu.
Na mtazamaji, tunatumai kwamba familia hizo zitapata afueni.